Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si tu wanaangamia, wanaangamizwa kwa lack of knowledge. Yaani watu wengi makanisani hawaangamii kwa sababu ya kitu kingine. Wengi wanaomba, wengi wanafunga, wengi wana fedha, wengi wamepewa mitaji, lakini mambo hayaendi kwa sababu kuna maarifa ya mbinguni, maarifa na hekima ya juu wameikosa. Kwa hiyo ukikosa maarifa, anguko la kwanza. Ndio maana hata serikali inapiga vita wazazi wanaowashikilia watoto nyumbani, anawaambia wapelekeni watoto shule. Ndio maana hata Nyerere alikuwa anapigana na ujinga na umaskini. Mojawapo ya mambo mengi yaletayo umaskini kwenye taifa ni mojawapo ni ujinga, watu wasiosoma. Ndio maana hata viongozi wetu wa kisiasa wanapigana vita na mambo ya ujinga. Hata sisi kwenye ulimwengu wa roho tunapigana vita sana na Wakristo ama watu wa rohoni wasiokuwa na maarifa. Hao watu lazima wapigwe tu na adui. Kataa ujinga wa kiroho, kuwa ni mtu unayetafuta maarifa. Wengi wameangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Hawa akasikiliza alichokuwa anaambiwa na nyoka. Shetani ameingia ndani ya nyoka, akawa anazungumza na Hawa, akamwambia ati ndo hivi Mungu alisema msile tunda katikati ya bustani la ujuzi wa mema na mabaya. Akamwambia sasa sikia Hawa, haiko hivyo. Alijua mtakapokula mtafanana na yeye. Mwanadamu pasipo kujua, kwa sababu Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, automatically mwanadamu alikuwa anafanana na Mungu. Hata kama wasingekula bado walikuwa wanafanana na Mungu. Lakini shetani akaja kwa ujinga wake akamwambia, sikiliza, mtafanana na Mungu mtakapokula tunda. Wao walikuwa waelewi kwamba Mungu aliwaumba kwa sura na mfano wake. Pamoja na kwamba wasingekula bado walifanana na Mungu. Walikula na adhabu ikawa juu yao, kwa sababu tayari Mungu aliwaambia msije mkagusa hili tunda. Wao wakagusa. Baada ya kumsikiliza shetani, wakaiacha sauti ya Mungu, wakawa watumwa wa shetani. Ndio maana changamoto na shida zikaanzia hapo. Mwanadamu kwa sababu aliamua kumsikiliza shetani, kumsikiliza nyoka, akaanza kuwa mtumwa wa nyoka badala ya kuwa mtumwa wa Mungu, kuisikia sauti yake. Wakadisobey sauti ya kwanza ya Mungu, maana Mungu aliwaambia hakika mtakufa mtakapokula tunda hili liloko katikati ya bustani ya Eden. Hakika, surely you will die. Walipokula, nasema walipokula, ndo tayari wakaanza kuwa watumwa wa shetani.